Mamake hamwachii mtu yoyote. Akimwacha anaondoka kama hivi, anasema anaondoka harudi. Akirudi anarudi asubuhi. Kisharudi asubuhi, haulizi mtoto jamani, jana nani kanisaidia labda kumuogesha? Hakuna, haulizi. Kampa nani chakula? Haulizi.
Na hata haachi chakula.
Analala. Haachi chakula. Siku ya kwanza kabisa akasema kamwachia huyu dada shilingi 5,000. Naona huyu dada tukamuuliza akasema hapana, mimi hajawahi kuniachia shilingi 5,000 nimwangalizie mwanae. Ulimuuliza?
Yes, nilimuuliza huko nikamwambia haya, toka lini wewe umeniachia mimi 5,000? Kwanza kama habari za kusema mimi mtoto, mimi mwenyewe unavyoniona dada, mimi mwenyewe mtokaji. Na watoto wangu hawa ndio wakuta, mmoja dada mtu yule ulomkuta, mwingine mdogo mtu ndio huyu. Yaani kifupi tu huwa mimi natoka jioni. Lakini toka kitambo nilishamwambia mimi swala la mtoto, kwa sababu mtoto kama huyu atanisababisha mimi nitafanyaje? Nitafungwa, nitaacha wanangu hao wawili wote hawana baba. Mimi ndo baba, ndo mama. Yaani mimi hilo swala la mtoto nilishalikataa mapema. Nikamwambia siwezi, siwezi, tafuta utaratibu wowote.
Ndio. Kwa kama hivi akimwacha akiamka, mfano anamwacha labda saa ngapi asubuhi?
Anamwacha mchana.
Mchana.
Kama jana kaondoka saa 12 jioni mpaka saizi hajatokea.
Jioni.
Na hakuna mtu alomwachia mpaka leo hivi sasa hivi hajaja mpaka sasa hivi.
Mpaka leo hajaja.
Mtoto analala peke yake kama mtu mzima.
Sasa nani anamuingiza kulala?
Tunamuingiza sisi, tunamsaidia yeyote atakayemuona kazubazuba hapa nje, tunamchukua tunampeleka ndani, tunampandisha kitandani analala.
We.
Usiku analia, anajibembeleza mwenyewe analala.
Usiku huwa anashtuka.
Anashtuka usiku.
Alafu asubuhi akiamka inakuwaje?
Akiamka ndo analia sasa. Akishalia tunajua mtoto kaamka, tunaenda kumfungulia mlango. Tunamfungulia mlango anatoka, tunamwambia nenda kalete nguo tukuvaeshe.
Anatoka.
Anachukua nguo, tunamuogesha ndio.
Mnamuogesha sasa.
Kama leo mchana amemkaukia, ndio ikabidi kuna dada mmoja akamchukua, akamsafisha, akambadilisha nguo zile.
Kwa ndo kila siku maisha yake.
Ndio kila siku. Yaani tuseme toka yani alivyomwachisha tu ziwa ndo akaanza tabia hiyo.
Alipomwachisha ziwa. Zamani alikuwa analala naye.
Alikuwa analala japo akitoka, alikuwa anatoka lakini hanarudi. Lakini sasa hivi peke yake kama mtu mzima mtoto.
Kwa chumbani analala peke yake mtoto.
Kiamka analia, tunamfungulia mlango. Mimi siku moja tu nimeingia kule chumbani kwake ndo nikaona hapa ngoja nizime hii kebo. Asije mtoto siku akashtuka akaanza kuchezea chezea umeme, kuna chaji nini. Nikachomoa chomoa nikazima ukutani. Nikamwambia lala, akalala.
Jamani.
Juzi alikuwa anang'ang'ania nilale naye. Nikasema mama akaniambia mwenzangu mtoto asije siku akaanza kuumwa usiku. Tukaambiwa tumemfanya kitu kibaya, mpeleke akalale.
Na haijawahi kutokea siku akaumwa mtoto.
Haijai kutokea. Haijai kutokea.
Kuna chandarua kwa chumbani kwao.
Ipo neti. Ipo neti imetegwa kabisa.
Kwa anaingia tu mwenyewe.
Anaingia tu.
Jamani. Sasa hivi amna mfano labda nyinyi mko busy na shughuli zenu na watoto wenu, huyu anaangaliwa na nani? Kwa sababu najua bado ni mdogo.
Bado mdogo, afu isitoshe kaacha ziwe hivi karibuni. Inatakiwa awe na mamake karibu.
Kwa hiyo anatembea tembea mwenyewe.
Anazurura ndio.
Jamani, mzuieni basi sasa.
Ndio tunamzuia sasa kama hivi tukimuona tunamchukua. Kama hivyo dada jana akamchukua, akaenda kumuogesha, kamnunulia chakula, kala mtoto, kalala usingizi.
Lakini mnampaga chakula.
Tunampa chakula.
Lakini ndo hali hiyo.
Kama leo mchana ndo tumemtafuta hatujamuona.
Alienda?
Sijui kameenda kuzurura wapi kenyewe.
We.
Hatujakaona kwa tumekula chakula baadaye amekaleta dada mmoja hapo dukani. Akasema mtoto wenu kachoka mbona?
Jamani huyu mtoto.
Tukasema njaa hiyo toka alivyokunywa chai, nimempa mchuzi wa nani wa nyama asubuhi.
Jamani. Asubuhi.
Huyu dada kampa sambusa mbili kala. Kuna dada mwingine akaja na shilingi 200 mnunulieni sambusa tukampa kala. Peke yake huyo mpaka saa 3 saa 4 anakuwa nje. Mpaka tukiingia ndani si kulala tunampeleka ndani.
Namuona hakika mwanangu, namuona. Na akija kwangu, bibi, bibi, oh, mwanangu asema bibi, nataka chai. Nampa chai, namtilia ubwabwa, yuwala akishakula. Bibi, nataka maji. Nampa maji, akishakunywa maji ile, bibi nenda zangu huku. Haya, nenda.
Anaondoka.
Naondoka. Akiona njaa, azurura zurura, namuona mwenyewe. Njoo. Akija bibi nyamu. Kakitaka mwanangu ule. Nampa chakula kile yuwala, akishakula mwenyewe nampa na maji, akishakunywa na maji, enda zake. Juzi aliletwa divama na tele. Namwambia mjukuu wangu Zainabu, mkogeshe mtoto. Akankogesha, alipokwisha nkogesha mwenyewe, akamvisha nguo nyingine. Takifika time za kulala, nenda zako nyumbani bibi, nenda zako kalale hicho mwenyewe. Kaondoka. Mama, nifanye nini na mimi hapa ndio nigeni? Mimi nyumbani mwao naiona tu hivyo hivyo, sijui nifanye kitu gani. Chumba chao mimi sikijui. Nikikiona nje cha zurura naona tumbo la nitafuna mimi mzazi.
Au sio mzima?
Huyo nani umaliza? Ana akili kichwa tele.
Akwambia bibi azoee.
Ana akili.
Ana akili kichwa tele size mio hivi nikwambia hapo nandai kuliko si shilingi ngapi.
Yaani yeye alivyojibu ukimwambia, sababu mimi nishawahi kumwambia juzi.
Simuoni tena nitafanya nini?
Kamchukulia cheo cha miguu.
Mama Lisa, usimfanye mtoto hivyo.
Mtoto bado mdogo huyo, nenda zako na safari zako lakini ukiona time za usiku mtoto ni mama. Utakapokuwa popote mtoto mchana mzima atazurura, lakini ikifika magharibi lazima atataka mama yake huyu. Na mama yake tukimwelezea tuona sio wajinga kwa kusema kama nalala naye ndani nyumbani mwangu, kama ana kazi iliyokuwa ni ya haja nijuayo kama huyu mama kankwenda tafuta riski, basi nakubali kulala naye. Lakini kwa kulala na mtoto akaenda kazaru kwenda kuzurura huko, sitaki, sipendi. Kwanza mume wangu hataki, maana huyu hendi jambo lilokuwa lina maana, lilokuwa lina kheri. Sasa sile kwa kuja kwetu sie tuitavo huwa yuenda kwenye ufuska. Ufuska ni jambo la kuzini, jambo la kuzini, huwezi kulala naye mtoto.
Anakuja baba yake, hata Jumaa ngapi alikuja? Jumapili, Jumamosi alikuja.
Anajua kama mtoto anaachwa peke yake.
Hajui. Na atamwambia nani? Hakuna mtu anayemwambia.
Babake anakaa
Nasikia anakaa nani Kitunda.
kichuni.
Anakaa Kitunda baba yake. Kwa hiyo
Mnavyomuona kama ni mtu mwenye uwezo.
mwenye uwezo wake kabisa. Kila akija hapa anakuja na gari. Ana maisha bora tu. Ndo anayemlipia chumba.
Ila hajui kinachoendelea.
Hajui. Hajui kinachoendelea kabisa.
Mimi kifupi tu maoni yangu, nilivyo kanapendelea tu maoni yangu mimi, yaani kifupi tu ya wangepatikana labda na wenzetu akaweza kutusaidia, kwa sababu mimi kama mimi nilishamwambia na kanitukana tu sana toka alivyonitukana. Yani mimi tu kifupi, toka nilivyoingia humu sina muda mrefu, ila tu mlolongo ulivyokuwa nilijaribu kumwambia, alinitukana, na toka alivyonitukana, na kuna siku alishawahi kuniachia mtoto, ndio bado mgeni mgeni, mimi nimemkuta ndani humu. Nilivyomwambia kwanza, akaniachia siku ya kwanza, nilikuwa sijajua utaratibu wake ukoje, nijua kama mtu anaenda kazini mihangaiko na nini na nini, najua mimi hata kiniachia mtoto sina hasara, kwa sababu mimi mwenyewe sina mume kama unavyoniona. Nikamwambia bwana, unavyofanya utaratibu huu sio mzuri, kwa sababu ungekuwa kama unaenda kazini, yaani mimi mwanangu yule mkubwa sioni hasara kumwacha mwanao na mwanangu mimi, nikasema unajua maisha yetu, wewe unaenda kuhangaika tupate riziki, lakini wewe mwenzangu unafanya unatoka unaenda kufanya starehe.
Akae naye na mimi
Sasa kama ni starehe, mimi siwezi kumhangaisha mwanangu kumwachia mwanao.
basi
Basi tukaa, mimi nikaacha kweli, mpaka leo nishakataa.
Nataka niongee, babake aje amchukue tu. Maana juzi hapa tukasema kwa nini asije kumchukua babake, akasema mimi babake sitaki aje amchukue.
baba. Kwa nini?
Hatujajua.
Sasa atalipiwaje kodi tena?
Yaani yeye hataki mtoto achukuliwe na baba kwa sababu mahitaji mengi atayakosa,
Baba ndo analeta mahitaji kwa ajili ya mwanae.
labda kwa ajili ya kodi na umeme, kwa anaona atakosa vyote.
Sasa huko ina maana apati hela anapoenda kukesha. Hivi mtu unakesha bure kweli kwa?
Kwa sababu kama baba anatoa hela, alafu hiyo hela analipiwa chumba, analipiwa umeme, alafu yeye anatoka aenda kufanya starehe. Starehe gani anaenda kuifanya mbele ya mtoto wake? Inabidi kama angekuwa anatunzwa, analipiwa kodi, ina maana ana hela pasenti anayopata kwa ajili ya mtoto. Hawezi akaja tu mwanaume akalipa kodi ya nyumba eti na umeme. Sikuna hela ambayo anaachiwa. Sasa yeye anaoenda kufanya starehe kuanzia asubuhi mpaka giza linaingia, hajui. Afu yule mwanaume wake aje amlipie kodi. Hivi yule baba akija kusikia kwamba mtoto wake anajua kulipiwa kodi tu ya chumba, hapo hata kula. Inaleta kweli maana hiyo? Haileti maana.
Na akirudi hivi mtoto labda anampikia, maana anamchukua anamwogesha.
Yaani hapiki, akirudi yeye usingizi, analala. Hajui kumpikia uji mtoto wala kumpikia chai.
Mpaka ule muda
Atatoka na kikombe na bakuli, naombeni chai au naombeni uji. Tunampa.
afa akipewa.
Ananuka pombe. Akipewa anakaa anamnywesha uji mwanae. Yaani siku moja moja sana anapika uji. Sio siku. Siku moja moja sana ndo anampikia uji huyu mtoto. Mtoto.
Hana wazazi wake, hana mama huyo mama
Mama anaye, sijui mwenyewe mama yake anasema sijui yuko wapi, sijui.
Mama alishamkata. Yaani yule kama analana, kifupi labda analana.
Hana ndugu zake hapa nyinyi mnaowajua ambao walishawahi kuja.
Hapana, hatujui. Hakuna hata ndugu yake mmoja aliofika hapa. Ingekuwa kuna ndugu yake ambaye anayejulikana naona angeshamchukua huyo mtoto, lakini hakuna ndugu aliyofika hapa.
Zaidi nyinyi majirani tu mnaokaa naye.
Sisi tu majirani basi tunakaa naye.
Kanipigia yeye.
Kapiga yeye. Akasema
Nikamwambia mtoto anaumwa huku yupo tabani urudi. Akanambia haya narudi.
mpaka saa hizi
Ilikuwa saa 3 sijui saa 4 ile nilipompigia asubuhi.
asubuhi
Saa 4.
mtoto anaumwa kweli au mliamua tu mwambie
Mimi nimemdanganya tu ili mradi arudi.
aje kumchukua mtoto?
Aje kumchukua haumwi ala nini, nikamwambia tu anaumwa sijui utanielewa maana Mpemba.
Nakuelewa.
Ndio hivyo nikamwambia Malisa rudi, Lisa anaumwa, alafu wewe umesema umeniachia mimi jana, mimi niliondoka msibani. Narudi. Hajarudi mpaka sasa hivi.
Sio dada. Kwani mkubwa msichana huyo mdogo tu?
Mkubwa sio mdogo.
Sasa mama mwenye nyumba mpangaji wenu mbona anafanya hivi? Hamjawahi hata kumsema kwa nini anafanya hivyo lakini.
Huyu mpangaji yani kuongea naye sio mara moja wala mara mbili. Kashaambiwa sana sana, yani zaidi ya yani hata sijui nisemeje, hasikii wala haelewi. Mtoto kama yule kwanza unavyomwona analala peke yake ndani, peke yake analala mpaka asubuhi, chumba kizima cha kwake yeye, yeye kitandani yeye au anajua yeye mwenyewe na Mungu wake, havalishi nini wala nini, yani rungu anajulikana, anatembea mpaka usiku
Haiko peke yake. Mtoto wa miaka 2.
Mpaka usiku anatembea.
Sasa hebu mpigie simu mpangaji wako, labda atakuja.
Alafu isitoshe kaacha ziwe hivi karibuni. Inatakiwa awe na mamake karibu.
Kwa hiyo anatembea tembea mwenyewe.
Anazurura ndio.
Jamani, mzuieni basi sasa.
Ndio tunamzuia sasa kama hivi tukimwona tunamchukua. Kama hivyo dada jana kamchukua akaenda kamuogesha, kamnunulia chakula, kala mtoto, kalala usingizi.
Lakini mnampaga chakula.
Tunampa chakula.
Lakini ndio hali hiyo.
Kama leo mchana ndo tumemtafuta hatujamuona.
Alienda
Sijui kama ameenda kuzurura wapi kenyewe.
we.
Hatujakaona kwa tumekula chakula baadaye amekaleta dada mmoja hapo dukani. Akasema mtoto wenu kachoka mbona?
Jamani, huyu mtoto.
Tukasema njaa hiyo toka alivyokunywa chai, nimempa mchuzi wa nani wa nyama asubuhi.
Jamani. Asubuhi
Huyu dada kampa sambusa mbili kala. Kuna dada mwingine akaja na shilingi 200 mnunulieni sambusa tukampa kala. Peke yake huyo mpaka saa 3 saa 4 anakuwa nje. Mpaka tukiingia ndani si kulala tunampeleka ndani.
Namuona hakika mwanangu, namuona. Na akija kwangu, bibi, bibi, oh, mwanangu asema vipi? Nataka chai. Nampa chai, namtilia ubwabwa, yuwala akishakula. Bibi, nataka maji. Nampa maji, akishakunywa maji ile. Bibi, nenda zangu huku. Haya, nenda.
anaondoka
Naondoka. Akiona njaa, azurura zurura, namuona mwenyewe. Njoo. Akija bibi nyamu. Kakitaka mwanangu ule. Nampa chakula kile yuwala, akishakula mwenyewe nampa na maji, akishakunywa na maji, enda zake. Juzi aliletwa divama.
Mamake hamwachii mtu yoyote. Akimwacha anaondoka kama hivi, anasema anaondoka harudi. Akirudi anarudi asubuhi.
kabisa,
Kisharudi asubuhi, aulizi mtoto jamani jana nani kanisaidia labda kumuogesha? Hakuna, haulizi. Kampa nani chakula? Haulizi.
na hata haachi chakula.
Analala. Haachi chakula. Siku ya kwanza kabisa akasema kamwachia huyu dada shilingi 5,000. Naona huyu dada tukamuuliza akasema hapana. Mimi hajawahi kuniachia shilingi 5,000 nimwangalizie mwanae. Ulimuuliza?
Yes, nilimuuliza huko nikamwambia haya, toka lini wewe umeniachia mimi 5,000? Kwanza kama habari za kusema mimi mtoto, mimi mwenyewe unavyoniona dada, mimi mwenyewe mtokaji na watoto wangu hawa ndio wakuta, mmoja dada mtu yule ulomkuta, mwingine mdogo mtu ndio huyu. Yaani kifupi tu huwa mimi natoka jioni, lakini toka kitambo nilishamwambia mimi swala la mtoto, kwa sababu mtoto kama huyu atanisababisha mimi nitafanyaje? Nitafungwa, nitaacha wanangu hao wawili wote hawana baba. Mimi ndo baba, ndo mama. Yaani mimi hilo swala la mtoto nilishalikataa mapema. Nikamwambia siwezi, siwezi, tafuta utaratibu wowote.
Ndio. Kwa kama hivi akimwacha, akiamka mfano anamwacha labda saa ngapi asubuhi?
Anamwacha mchana.
Mchana,
Kama jana kaondoka saa 12 jioni mpaka saizi hajatokea.
jioni,
Na hakuna mtu alomwachia mpaka leo hivi sasa hivi hajaja mpaka sasa hivi.
mpaka leo hajaja.
Mtoto analala peke yake kama mtu mzima.
Sasa nani anamuingiza kulala?
Tunamuingiza sisi, tunamsaidia yeyote atakayemuona kazubazuba hapa nje, tunamchukua tunampeleka ndani, tunampandisha kitandani.
Jambo la kuzini huwezi kulala naye mtoto.
Anakuja baba yake, hata Jumaa ngapi alikuja? Jumapili, Jumamosi alikuja.
Anajua kama mtoto anaachwa peke yake.
Hajui. Na atamwambia nani? Hakuna mtu anayemwambia.
Babake anakaa
Nasikia anakaa nani Kitunda.
Kitunda.
Anakaa Kitunda baba yake. Kwa hiyo hamna
Mnavyomuona kama ni mtu mwenye uwezo.
mwenye uwezo wake kabisa. Kila akija hapa anakuja na gari. Ana maisha bora tu. Ndo anayemlipia chumba.
Ila hajui kinachoendelea.
Hajui. Hajui kinachoendelea kabisa.
Mimi kifupi tu maoni yangu, nilivyo kanapendelea tu maoni yangu mimi. Yaani kifupi tu ya wangepatikana labda na wenzetu akaweza kutusaidia, kwa sababu mimi kama mimi nilishamwambia na akanitukana tu sana. Toka alivyonitukana, yani mimi tu kifupi toka nilivyoingia humu sina muda mrefu, ila tu mlolongo ulivyokuwa nilijaribu kumwambia, alinitukana, na toka alivyonitukana, na kuna siku alishawahi kuniachia mtoto, ndio bado mgeni mgeni, mimi nimemkuta ndani humu. Nilivyomwambia kwanza akaniachia siku ya kwanza, nilikuwa sijajua utaratibu wake ukoje, nilijua kama mtu anaenda kazini mihangaiko na nini na nini, najua mimi hata kiniachia mtoto sina hasara, kwa sababu mimi mwenyewe sina mume kama unavyoniona. Nikamwambia bwana, unavyofanya utaratibu huu sio mzuri, kwa sababu ungekuwa kama unaenda kazini, yaani mimi mwanangu yule mkubwa sioni hasara kumwacha mwanao na mwanangu mimi, kwa sababu najua maisha yetu, wewe unaenda kuhangaika tupate riziki.
Akae naye na mimi
Lakini analala.
we
Usiku analia, anajibembeleza mwenyewe analala.
Usiku huwa anashtuka.
Anashtuka usiku.
Alafu asubuhi akiamka inakuwaje?
Akiamka ndo analia sasa, akishalia tunajua mtoto kaamka, tunaenda kumfungulia mlango.
Aha, anatoka.
Tunamfungulia mlango anatoka, tunamwambia nenda kalete nguo tukuvaeshe. Anachukua nguo, tunamwogesha ndio.
Mnamuogesha sasa.
Kama leo mchana amemkaukia, ndio ikabidi kuna dada mmoja akamchukua, akamsafisha, akambadilisha nguo zile.
Kwa ndo kila siku maisha yake.
Ndo kila siku. Yaani tuseme toka yani alivyomwachisha tu ziwa ndo akaanza tabia hiyo.
Alipomwachisha ziwa. Zamani alikuwa analala naye.
Alikuwa analala japo akitoka, alikuwa anatoka lakini hanarudi. Lakini sasa hivi peke yake kama mtu mzima mtoto.
Kwa chumbani analala peke yake mtoto.
Kiamka analia, tunamfungulia mlango. Mimi siku moja tu nimeingia kule chumbani kwake ndo nikaona hapa ngoja nizime hii kebo. Asije mtoto siku akashtuka akaanza kuchezea chezea umeme, kuna chaji nini. Nikachomoa chomoa nikazima ukutani. Nikamwambia lala, akalala.
Jamani.
Juzi alikuwa anang'ang'ania nilale naye. Nikasema mama akaniambia mwenzangu mtoto asije siku akaanza kuumwa usiku. Tukaambiwa tumemfanya kitu kibaya, mpeleke akalale.
Na haijawahi kutokea siku akaumwa mtoto.
Haijai kutokea. Haijai kutokea.
Kuna chandarua kwa chumbani kwao.
Ipo neti. Ipo neti imetegwa kabisa.
Kwa anaingia tu mwenyewe.
Anaingia tu.
Jamani. Sasa hivi hamna mfano labda nyinyi mko busy na shughuli zenu na watoto wenu, huyu anaangaliwa na nani? Kwa sababu najua bado ni mdogo.
Bado mdogo na tele. Namwambia mjukuu wangu Zainabu, mkogeshe mtoto. Akankogesha, alipokwisha nkogesha mwenyewe, akamvisha nguo nyingine. Takifika time za kulala, nenda zako nyumbani bibi, nenda zako kalale hicho mwenyewe. Kaondoka. Mama, nifanye nini na mimi hapa ndio ni mgeni. Mimi nyumbani mwao naiona tu hivyo hivyo, sijui nifanye kitu gani. Chumba chao mimi sikijui. Nikikiona nje cha zurura naona tumbo lanitafuna mimi mzazi.
Au sio mzima?
Huyo nani umaliza? Ana akili kichwa tele.
Nakwambia pia zoee.
Ana akili.
Ana akili kichwa tele saizi hivi nikwambia hapo nandai kuliko si shilingi ngapi. Simuoni te nitafanya nini? Mama Lisa, usimfanye mtoto hivyo. Mtoto bado mdogo huyo. Nenda zako na safari zako lakini ukiona time za usiku mtoto ni mama. Utakapokuwa popote mtoto mchana mzima atazurura, lakini ikifika magharibi lazima atataka mama yake huyu. Na mama yake tukimwelezea tuona sio wajinga kwa kusema kama nalala naye ndani nyumbani mwangu, kama ana kazi iliyokuwa ni ya haja nijuayo kama huyu mama kankwenda tafuta riski, basi nakubali kulala naye. Lakini kwa kulala na mtoto akaenda kazaru kwenda kuzurura huko, sitaki, sipendi. Kwanza mume wangu hataki, maana huyu hendi jambo lilokuwa lina maana, lilokuwa lina kheri. Sasa sile kwa kule kwetu sie tuitavo huwa yuenda kwenye ufuska. Ufuska ni jambo la kuzini.